Tukio hili tumesema ni la kwanza la kihistoria, ndio linafanyika kwa mara ya kwanza hapa DPA. Sasa tulichangamkie ili na vyombo vinavyochukua kumbukumbu hizi zikae sawa. Awali ya yote, niombe nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya ya kuweza kukutana hapa DPA kwa ajili ya tukio hili adhimu la kusherekea siku ya wachunguzi duniani, tunaita Forensic Day. Ni jambo jema sana, na kwa kweli nimpongeze sana muasisi sasa ambaye ametambulishwa kwetu kwamba ndiye ameuza wazo na wazo hili likasimama. Naomba kwa heshima tumshangilie. Si tu kwamba tutabaki na kumbukumbu hii, lakini tunaendelea kuiheshimisha Kamisheni ya Uchunguzi wa Kisayansi ambayo inafanya kazi nzuri sana katika kupeleleza kesi ambazo ni za kitaalamu, na mwishoni kesi hizo zinapata mafanikio kwa kuwa zinakuwa zimefuata taratibu ya uchunguzi wa kisayansi. Kwa hiyo nichukue fursa hii mgeni rasmi kumpongeza sana afande kamishna Hiki anayeongoza Kamisheni ya Uchunguzi wa Kisayansi makao makuu. Kazi ni njema sana inayofanyika, tunaziona juhudi anazozifanya, na wakati fulani kazi inakamilika, alafu shida inakuwa ni wachukuaji wa sample kutoka ofisi yenu kwa ajili ya kwenda kuzitumia kule mahakamani. Ni jambo zuri sana, na kwa kweli mnaendelea kutimiza wajibu wenu vizuri. Ndugu mgeni rasmi, siku hii ya uchunguzi duniani imeanza kuadhimishwa toka mwaka 1955 huko duniani, na sisi hapa kwetu Tanzania ndio tumeanza rasmi mwaka huu tukijumuika na wenzetu duniani kote kutafakari na kuona namna gani bora ya kufanya uchunguzi wa kisayansi hasa katika eneo letu hili la makosa ya jinai. Kauli mbiu ya maadhimisho haya nimeambiwa ni Forensic for Justice. Ni jambo zuri sana. Tunachunguza ili kutenda haki, kwa sababu usipochunguza unaweza kukuta unamuingiza mtu kwenye hatia ambaye hakutenda makosa. Lakini uchunguzi hauruhusu eneo hilo la kumwadhibu mtu asiyehusika. Na mara nyingi wanasema usipofanya utafiti huna sababu ya kusema, lakini nyie mnatubeba kwa kuwa mnafanya kazi nzuri, na mwishoni tunasimama na kutoa ushahidi bila kuwa na wasiwasi. Afande mgeni rasmi, Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam kwetu hii tumeona ni fursa kubwa na tunawashukuru sana. Mngeweza kufanyia mahali popote, maeneo ya kufanyia shughuli hii ni mengi, lakini kitendo cha kuja kufanyia hapa mmeendelea kuenzi jina la chuo chetu ambacho ni chuo cha taaluma ya maafisa wa polisi Dar es Salaam, na nyie ni wanataaluma. Asanteni sana kwa kuja hapa. Swala zima la uchunguzi linabebwa na matakwa ya kuwa mzalendo, uadilifu, weledi, ubunifu na heshima katika utendaji unaopelekea si tu kwamba nyie mtaaminika mnaotenda hilo, lakini mnaleta taswira njema kwa jeshi la polisi kwa ujumla, lakini si tu mnaleta taswira kwa jeshi la polisi, bali kwa serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee kupongeza kamisheni kwa kazi yenu njema mnayoendelea kuifanya. Kupitia falsafa ya polisi jamii, watendaji wanaofika kusoma kozi mbalimbali hapa chuoni watakuwa mabalozi wazuri kwa jamii kwa kutoa elimu na namna sahihi ya matumizi ya teknolojia, lakini pia madhara yake inapokuja kubainika kutumia vibaya teknolojia husika. Kwa hiyo Hapa mlipokuja kufanyia hili, mmewekeza mahali sahihi ambapo sisi kila kozi inayopita, kila jambo linalopita, sisi ni tunajihesabu kwamba ni TOT. Mnakuwa mna treni walimu watakaopeleka kile mnachokiacha hapa kwa watu wengine. Na sasa hivi nimepokea usiku wa kuamkia leo nina 860 wanafunzi ambao wamekuja kuchukua gazetted officers course pamoja na inspectorate. Kwa hiyo haya yanayofanyika tutaendelea kuyashusha kwa ajili ya kuwajengea uwezo wahusika wanaokuja kusoma eneo hili. Ndugu mgeni rasmi, mimi si msemaji wa shughuli hii, nilipewa nafasi ya kutoa salamu za chuo, na niseme tu chuo kiko salama, kiko shwari. Tunaendelea na majukumu yetu ya kuendelea kuwanoa maafisa na wakaguzi ili watakapomaliza safari yao ya miezi 9 waende kujaza gaps au lakuna ambazo ziko kule kwenye working stations zao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.